Dorothy Gwajima ahutubia kwenye kongamano maalum la wanaume mkoani Iringa. Mawaziri wateule wa Rais Donald Trump waonekana kuwa na utata katika chama cha Republic na Democratic. Na katika michezo na burudani, mchezo wa kikapu waibua fursa kwa vijana. Habari za wakati mtazamaji wa UoI Digital. Karibu tena katika taarifa ya habari. Jina langu ni Telesia Chalamila. Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dorothy Gwajima amewataka Watanzania hususan wanaume kupinga vikali vitendo vya ukatili wa kijinsia yanayofanywa na baadhi ya wanaume nchini kote. Mwanahabari wetu Hamidu Abdalla ana undani wa taarifa hii.
Mheshimiwa Waziri ameyasema hayo mapema leo hii alipokuwa akizindua kongamano la wanaume mkoani Iringa. Mheshimiwa Waziri ameongeza kuwa tafiti zinaonyesha mkoa wa Iringa watoto 339 wamebakwa na wengine 48 wamelawitiwa kuanzia Januari mwaka 2023 mpaka Oktoba mwaka 2024.
Ili huyu mtoto tumtengeneze, ilikuwaje? Watoto wanasema nilikuwa nabakwa nyumbani. Yaani we baba huko nyumbani, watoto hujui wamelala saa ngapi, wameamka saa ngapi, kila siku umekuja bui. Wanafanywa vitendo vyote vya ukatili hata hawakwambii. Watu wanakimbia nyumbani kwa vipigo. Baba, ongoza familia yako. Weka wosia wako mapema ujulikane. Ah, wosia wa nini huyu mwanamke? Mimi wosia nikianza kuweka sasa anajichulia nife ili alisimame. Nani kasema haya mambo?
Aidha, Mheshimiwa Waziri amewataka wanaume nchini kote kudhibiti hasira zao pale wanapokuwa wamekerwa na wenza wao ili kuzuia ukatili wa kijinsia kama wanavyodhibiti maradhi yao wakati wa kuumwa kwa kutumia dawa.
Makongamano kama haya yatawabadilisha wanaume wengi. Wataanza kujiona kumbe wao wana mapungufu. Kwa sababu kama wamejaliwa hasira nzito, tuna huduma mbalimbali za kijamii, tuna maofisa ustawi wa jamii, tuna maafisa wa saikolojia. We kwa nini usijikubali? Mbona ukiumwa kichwa unatafuta zahanati? Mbona tumbo likikiuma unajua uende zahanati? Mbona homa ikikupata unajua cha kufanya? Mbona ukiishiwa hela unajua cha kufanya? Kwa nini hasira zikikushika hujui cha kufanya? Huna mpango wewe wa kumiliki hasira zako na kuzitengenezea njia ya kupumua. Mpaka wewe ukiwa na kisu tu uchinje mtu damu zitoke, wewe ukiwa na bunduki tu ufyatulie mtu, wewe tu unataka uende uchinje watu, wewe tu unataka nyumbani kwako watu waunguze moto, yani wewe tu. Hizo ni sifa za kiongozi gani sasa?
Kauli hii ya Mheshimiwa Gwajima iliibua hisia za mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Peter Serukamba na kutoa historia ya maisha yake, kwa nini yeye hajawahi kumpiga mkewe. Amesema kuwa yeye amefundishwa na wanawake wawili jinsi ya kuwa mpole, kuwa mvumilivu na mwenye kujituma kutafuta maisha. Wanawake hao ni mama yake mzazi na mwingine alikutana naye akiwa kazini.
Nakumbuka alikuwepo dada mmoja, babake alikuwa amekulia Ulaya, mtoto wa balozi balozi hivi, msichana amemaliza university, dada mkubwa. Nitawachekesha leo. Akawa ananifundisha how to be a good man. Mara yule dada maskini dada alifariki. Akaniambia, unajua Peter, wanawake wanapenda mtu mtulivu, usiyesema sema sana, lakini lazima uwe msafi, ujipende. So to me it was a class from her. Nikija ofisini ananiambia, today you look good. Siku zingine sema, ah, sio unavaa hivi. Sikumuona ananinyanyasa. Nilichukua ni opportunity ya mimi to be a better man.
Ikiwa ni katika ufunguzi wa kilele cha kongamano la siku ya wanaume duniani ambapo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watu wenye Uhitaji Maalum, yametamatika katika viwanja hivi vya Kichangani. Nikiripoti katika viwanja hivi ni mimi Hamidu Abdallah wa UoI Digital.
Katibu wa uhamasishaji wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoani Iringa, Joseph Msigwa, ameshiriki na kufanya ufunguzi wa bonanza la kuhamasisha wanafunzi wa Chuo Kishiriki cha Mkwawa kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Godwin Kipako ana taarifa zaidi.
Katika bonanza hilo, katibu amesema kuwa lengo la bonanza ni kuwaunganisha wanafunzi wa chuo hicho na jamii inayowazunguka kuweza kushirikiana katika uchaguzi wa serikali ya mtaa unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi huu.
Nilialikwa katika bonanza hili kama mgeni rasmi kuja kuhamasisha vijana wenzangu hususan wanavyuo kushiriki katika chaguzi za serikali za mitaa ambayo ni ajenda mama kwa taifa letu kwa sasa hivi. Hivyo nimezungumza na vijana wenzangu kwamba wahakikishe tarehe 27 Novemba wanaenda katika vituo vyao walivyojiandikishia kupiga kura ili waweze kuchagua viongozi wa serikali za mitaa wanaoona wao wanafaa.
Aidha, rais wa serikali ya wanafunzi chuo kishiriki cha elimu Mkwawa anasema kuwa bonanza hilo limekuwa na tija kwa sababu linawapa fursa na kuwakumbusha wanatakiwa kuchagua viongozi bora ili kuweza kushirikiana nao baada ya uchaguzi.
Kwa kweli kama rais wa chuo, kwa kushirikiana na viongozi wenzangu, waziri mkuu na wabunge na spika wa bunge, tumejipanga kuhamasisha wanafunzi wenzetu kushiriki kikamilifu kwenye kuchagua viongozi ambao tutakuwa nao kwenye hii kipindi baada ya uchaguzi, kwa kuhakikisha hasa tuna yani kuna vikao mbalimbali vinafanyika ili yani kama semina zinafanyika, tunatoa semina kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, kuwashauri wanafunzi namna ya kuchagua kiongozi bora ambaye wanamtaka. Kuna makongamano mbalimbali, kuna midahalo mbalimbali inaendelea kwenye magrupu. Lengo ni kupata viongozi wale walio bora.
Naye mwenyekiti UVCCM tawi la Mkwawa chuo ametaja umuhimu wa siasa pindi wanafunzi wanapokuwa chuoni, huku akitaja mifano ya wanafunzi waliopita vyuoni na sasa ni viongozi wa serikali.
Kwa mazingira ya chuoni inatengeneza vijana au inatutengenezea vijana ambao ni waongozi, ambao wana uwezo wa kuongoza hapo baadaye na ambao watakuwa ni viongozi shupavu, kwa sababu tuna mfano, kuna viongozi wengi wakubwa sasa hivi wametokea vyuo vikuu. Tunaye Agrey Naftali Toga ambaye ndio mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana mkoa wa Iringa, alikuwa rais wa chuo cha Dodoma. Vile vile tunaye mwenyekiti wa mkoa wa Simiyu Kenan Labani Kiongozi ambaye naye alikuwa waziri mkuu Iringa University. Tuna watu kama Ummy Mwalimu.
Nikiripoti kutoka chumba cha habari, mimi ni Godwin Kipako wa UoI Digital.
Taarifa yake Godwin Kipako inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi. Meneja wa benki ya TCB mkoani Iringa Ibrahim Makwata amewasihi Watanzania kuona umuhimu wa kutumia fedha zetu kuliko fedha za kigeni. Mwanahabari wetu Victoria Vincent ana taarifa zaidi.
Meneja huyo amesema kuwa kuna umuhimu mkubwa kutumia fedha zetu ili thamani yake iweze kupanda kuliko kutumia fedha za kigeni.
Tamko la serikali kusisitiza tuna matumizi mazuri ya T-shillings au malipo mbalimbali tunafanyia kwa shilingi ya Kitanzania, kwa sababu ili currency ikawa stable, yani hela ya nchi fulani kuwa stable inatokana na matumizi. Matumizi yakiwa makubwa zaidi ya hiyo shilingi husika inaifanya ile currency inakuwa stable sokoni.
Sambamba na hayo, meneja huyo ametoa rai kwa benki zote kutoa elimu ambayo itasaidia jamii kujua namna nzuri ya kutumia fedha zetu za Tanzania.
Kwa hiyo mimi ningetoa rai kwa Watanzania tujitahidi sana kutumia shilingi yetu ya ndani kufanya malipo mbalimbali, na as we know kwamba ukiwa unakuwa na matumizi makubwa ya shilingi fulani au currency au ya nchi fulani, huwa inasababisha ile currency inakuwa stable. Kwa hiyo tukitumia hela yetu, ukiwa na matumizi ambayo hizo malipo tunafanya kwa kutumia hela yetu ya Tanzania, huwa inasaidia sana kufanya ile shilingi inakuwa stable sokoni.
Nikiripoti kutoka Posta Iringa, mimi ni Victoria Vincent wa UoI Digital.
Shukrani sana Victoria Vincent kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Na sasa tunaelekea katika habari za kimataifa na tutakuwa naye Jennifer Mwidete.
Rais wa Marekani Joe Biden ametembelea msitu wa Amazon ikiwa ni ziara yake ya kihistoria nchini Brazil na kuwa rais wa kwanza wa Marekani aliyeko madarakani kuashiria juhudi zake katika kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Aidha, Rais Biden anahudhuria mkutano wa nchi 20 zenye uchumi mkubwa duniani G20, huku Rio de Janeiro ambaye huangazia mabadiliko ya hali ya hewa na kupunguza umaskini na kusaini tangazo la siku ya kuhifadhi mazingira akiwa huko katika msitu wa Amazon. Hata hivyo, Amazon ni msitu mkubwa sawa na bara la Australia ambayo Kuvuta gesi ya mkaa, mojawapo ya gesi hatari kutoka greenhouse, inasababisha mabadiliko ya hali ya hewa kuenea duniani. Pia maendeleo na ukuaji wa miji husababisha watu kukata miti na mito kukauka.
I'm proud to become the first sitting American president.
Leo nina fahari kuwa rais wa kwanza wa Marekani aliyoko madarakani kutembelea Amazon. Nitatangaza siku ya kwanza ya kimataifa kuhifadhi mazingira, ikimulika yote yanayohitajika kutekelezwa na yaliyo hatarini katika vita dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Na kwa upande mwingine, baadhi ya wateule wa rais mteule wa Marekani Donald Trump katika baraza la mawaziri watajwa kuwa watatanishi katika vyama vya Republican na Democratic. Aidha, spika wa bunge Michael Johnson amewakumbusha kuwa watu walipiga kura ili kugeuza hali hiyo na ndio maafisa katika baraza jipya kama wakithibitishwa na baraza hilo. Hata hivyo, rais mteule Donald Trump ameendelea kufanya uteuzi wa baraza akiwemo Kristen Light, mwanasheria wa sekta ya mafuta na gesi ambaye atahudumu kama waziri wa nishati, huku Trump akiwapa kipaumbele watiifu wake wa kisiasa kwa nafasi muhimu katika baraza la mawaziri.
No doubt that President Trump.
Sina shaka kuwa Rais Donald Trump anaamini kwamba Mattis ni mtu sahihi kufanya kazi vizuri. Atatendewa sawa na mteule yeyote.
Asante sana Jennifer Mwidete kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa kwako na Bettina Chambila. Nikusihi endelea kuwa nasi. Wachezaji wa mpira wa kikapu Chuo Kikuu cha Iringa wataja faida na fursa mbalimbali zitokanazo na mchezo huo. Tuungane naye Bettina Chambila kwa taarifa zaidi.
Akizungumza na UoI Digital, nahodha wa timu ya mpira wa kikapu amesema mpira wa kikapu ni sehemu ya mchezo wenye mafanikio mengi, kwani una uwezo wa kukupa nafasi ya kucheza kwenye mashindano yanayoandaliwa na makampuni makubwa.
Fursa zipo, fursa ni nyingi kwenye mpira wa basketball. Sasa ukiangalia tunacheza na watu wazima ambao ni mabrother washapata kazi. Kwa hiyo sisi kama wanachuo hivi unakuta brother mwingine anakuja na career yake, anakuambia kwamba dogo unafanya kitu gani, anataka ukajiunge kwenye timu zao, kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi watu wanajiandaa kwenda mashindano ya nini ya makampuni kama Tigo, sijui NMB, sijui NHIF, kwa hiyo makampuni hapo. Kwa hiyo fursa zipo nyingi sana.
Aidha, ameongeza kuwa sababu ya watu kushindwa kucheza mchezo huo ni uoga na kutokujiamini.
Ni uoga wa mtu. Unajua mtu akija kitu kipya kwenye maisha, kitu kipya waga lazima kikutishe. Kwa hiyo nahisi tu ni watu kujaribu kitu kipya ndio wanaona hawawezi.
Nao baadhi ya wachezaji wa timu hiyo wamesema kuwa mpira wa kikapu una fursa nyingi na kuwahamasisha vijana wenzao kushiriki mazoezi na ligi mbalimbali.
Fursa zipo. Kwa mfano kwa mimi labda nimechelewa kiumri, lakini naweza siku moja nikawa kocha au nikafanya vitu mbalimbali international kwa sababu tu najua kucheza basketball.
Mimi ni kwamba watu ambao wanaogopa kucheza basketball ni kwa kuwa watu wengi wanadhani kwamba kimo au ni mchezo ambao kidogo umekaa western, kwamba America sana hivyo, lakini kiuhalisia mtu yoyote wa kimo chochote na mtu yoyote anaweza kujifunza.
Kuna fursa nyingi. Kupitia kucheza basketball nilienda UMISETA Tabora mwaka huu, nikakutana na watu wengi, nikajuana na watu wengine, nikapata fursa ya basketball.
Mpira wa kikapu umekuwa na fursa nyingi na kupelekea vijana wengi kujihusisha na mchezo huo. Japokuwa kumekuwa na watu wengi ambao wana uoga wa kujifunza mpira wa kikapu. Nikiripoti kutoka viwanja vya mpira wa kikapu Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Bettina Chambila wa UoI Digital.
Shukrani sana Sports Lady Bettina Chambila, kiungo nambari 12 mgongoni kwa kutupitisha viwanjani. Mtazamaji wa UoI Digital, kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwake Anastasia Filimbi.
Ikiwa leo ni tarehe 19 siku ya wanaume duniani, lakini je, unafahamu kwamba leo hii ni siku ya choo duniani? Duniani kote huadhimisha siku ya choo. Mtazamaji wa UoI Digital, karibu sana katika kipengele cha msamiati wa leo, kipengele ambacho kimelenga kujifunza lugha kutoka katika maneno ya Kiswahili, na leo niko na msamiati sadifa. Moja kwa moja ningependa tukaungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, wao wanaelewa nini kuhusiana na msamiati sadifa.
Na leo nitaenda kutunga sentensi kwa kutumia neno sadfa. Ni sadfa kubwa sana kwamba tulikutana tumevaa nguo za kufanana kwenye harusi.
Leo nimekutana na rafiki yangu wa zamani sokoni kwa sadifa, tukapata wakati wa kukumbushana tulipotoka.
Mtazamaji wa UoI Digital, na huu ndio mwisho Tamati wa kipengele cha msamiati wa leo. Msamiati wa leo ulikuwa sadifa, maana yake ni utokeaji wa matukio kwa mara moja bila ya kutarajiwa. Lakini kabla sijahitimisha kipengele hichi, ningependa kukuacha na sentensi isemayo: tulifurahishwa sana siku ya tarehe 16 na sadifa iliyotokea kwa Taifa Stars kufunga goli 2-0, lakini tulihuzunika sana kwa gorofa la Kariakoo kuanguka. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Hii ndiyo maana halisi ya msamiati sadfa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, ni kushukuru kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Tukutane kesho panapo majaliwa. Jina langu ni Telesia Chalamila, alamsiki.